You alone, you are worthy to be worshipped. You alone, you are worthy to be given every glory. We join the 24 elders in heaven to worship you and give you praise, to worship you and give you honor, to give you every praise. We say honor, glory, power belongs to you, oh God. It belongs to our God. It belongs to our Father. It belongs to you, Jesus. Receive every praise. Ephesians chapter 2 verse 8. You humbled yourself to the point of shameful death, the death of the cross. And the Bible says because of this, you are lifted above every other power. Your name is lifted above. You are given a name that is above every name. And therefore tonight, today, Jehovah, Rabazike lebazika yanda lababoza, we have come to you, merciful Father, to worship you, to honor you, to give you every glory. Psalms 103, the Bible says, you are a merciful God, slow to anger, abound in love, abound in mercy. You are full of mercy. You are full of love. You are not quick to punish your people. The Bible says, you have not repaid us according to our sins. And therefore today, Jakila Paris Atila Yekelebazaka Yandu Rababoziata Rabayando Likayanda Lababozaya, you have not prepaid us according to our sins. And therefore, oh Lord, we worship you. We give you praise, merciful Father, loving Father, caring Daddy. We come to worship you today. We come to worship you because you have chosen us among many to represent you in the land of Utawala and Miango. There are many you could have sent in this place, but you favored us to send us in this place. We worship you because of the gift to preach your word, my Father. Rimakata libazika yanda. I thank you because of the provision to preach your word, my God. I thank you because of the strength to understand that we are supposed to preach your word. The wisdom and understanding come from you, Lord. Rimazika yanda lababozeka. And therefore we worship you because of who you are. You are a deliverer. You delivered children of Israel from bondage. You are a healer. You heal the many diseases. We have seen you heal. We have seen you deliver. We have seen you set free. The Bible says, then the Lord is that Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. And therefore, Lord, we adore you. We know in you, Lord, there is liberty. There is no disease that you cannot heal. There is no bondage you cannot set free. There is no problem that you cannot solve. For power belongs to you, Jesus. Once have I spoken, twice have I heard that all power belongs to you. And therefore, Lord, we know power is yours forever. Ramakeza yalo paradosiata. You are a deliverer. Rimakela paradaya maganda. The Bible says in Proverbs 21, Jehovah, that the heart of a man, of a king, is in your hands. The heart of kings is in your hands. You can turn them wherever you want. And therefore we understand that the hearts of men are in your hands. They are in your ability. You are able to control the hearts of men by your power. Therefore we worship you because the life of man is in your hands, my God. We worship you, Jesus, because even nature obeys you. You commanded water To be still, and it was still. Raposa kila bayanda Ramayando zatila paradosia yekele baganda lababozaya. Nature obeys you. There is nothing that cannot hear your voice. Oh my God, Bible says you spoke to the tree and it dried up, my God, because even life of trees, life of man, life of animals is in your hands. We worship you, Jehovah Lord. Thank you for the mandate you have given us in this land, the mandate to preach your word, the mandate to bring souls to you. We cannot do it without you, Lord. We cannot make it without you, Lord. And therefore, I come to plead with you today. I come to plead with you, Jesus, that whatever may make you not to go with us, we repent, our Father. Ramakala Bayanda, every act of unrighteousness, every thought of unrighteousness, every undoing, my God, everything we have done against your will, oh Lord, I repent. I repent on my behalf. I repent on behalf of the members of the church. Remember mercy upon us. Remember mercy upon our lives, and accept to use us mightily to change the land of Mihango. Accept that your presence will go with us. Oh my God, your presence makes the whole difference in our ministry, in our life, in the land of Mihango. Father, Lord, I come as a Moses to plead the cause, to plead the forgiveness of the church, to plead with you, my Father, that you may forgive us as a church, you may forgive everyone in the mighty name of Jesus. I come again because of the land of Mihango to repent again. There has been bloodshed. There has been robbery. There have been evil things done in this land. Oh, my Father and my God, I stand in the gap. The Bible says you looked for a man in Ezekiel 22 that he may stand in the gap because of the wickedness of the people, and you found none, and therefore your fury came upon them. Father, there is a man in Mihango, there is a man in Utawala, there is a man in Nairobi pleading for the forgiveness of the land. I repent, oh Lord. Raposa kela yekele baganda labadaya. Mercy, oh God. I repent on behalf of the land of Mihango, my Father, the land of Utawala, Nairobi, my God. Forgive us, O Lord. Sanctify us with your blood. And now may you decide to visit this land. May you decide to arise and visit Utawala, visit Mihango with the power, with the power to heal, with the power to deliver, with the power to set free. Oh my God, I surrender. I surrender to you, Jesus. I surrender to you, my Father. Repent, Jehovah. Whatever may make you not to visit us, whatever may make you, Ramayando Libala, lift your voice and repent. Lift your voice and repent. Lift your voice and plead with God that he may visit this land in the mighty name of Jesus. Lord, I surrender. I stand in the gap, my Father, as Nehemiah did, my God. I prayed with you, oh God, whatever Nehemiah did, I acknowledge the sins of the people. I acknowledge that we have sinned against you. Oh my Lord and my God. Ramaya Lila Paradaya Le Kalaposa Kila Rimayala Paradaya Maganda. I bow before you, Lord.
I bow before you, my Father. I bow before you, my God. We have committed sin. Mihango, we have committed sin. Utawala, we have committed sin. In Nairobi, we have committed sins. I repent, Jehovah. Do not punish us, oh God. Do not punish us, our Father. Rather, may you find mercy. Kalila, Paradaya, mercy, Lord. Mercy, Jehovah. Mercy upon the land. Mercy upon Utawala. Mercy upon this land, oh Jehovah. In the mighty name of Jesus Christ, I bow before you, Lord. It is you can deliver people. It is you can set them free. It is you can bring a difference in this land. If we remain here, my God, and you are not there, we will be useless. We will not make impact. We will not heal the land. But Lord, whatever they committed, whatever they that lived before us, whatever altar they built, whatever they did, which is against your plan, which is against your will, I repent, Jesus. I repent, Holy One of Israel. I repent, my Father, on behalf of they that lived in this land. Altars they build, my God. Altars they build that worship other idols. I repent, my God. Mercy, Jehovah. Let mercy prevail. Let mercy, Jehovah, proceed from your throne. In the mighty name of Jesus, I plead for mercy. I plead for mercy. Let mercy prevail. It is because of thy mercies that we are not consumed. It is because of thy mercies that we are not consumed. Accept, Jehovah, to release mercy. Forgive this land. Whatever may make you, Jehovah, not to visit this land with miracles, and not to visit this land with salvation, and not to visit this land with healing. I repent, my God.
Hey, kalabababosa. Kalabalababosa. Rekalabayandalababozeka. Yekelebazaka yandole babosaya. Rekalabayandolababosea. Rakelabayandalababosaya. Let mercy cover the land. Let mercy proceed from your mouth. Let mercy proceed from your altar. Mercy, Lord.
Mercy, Lord. Mercy for this land. Mercy for Mihango. Mercy for Utawala. I plead with you, Lord. Visit this land as we go for the crusade next week. Lord, visit this land. Visit this land with salvation. Visit this land with power. Visit this land with deliverance. Assign angels of God to find this land. Set men free. Jacob Alataya, Rimayata Yata Labayanda. I surrender to you. I am pleading for your visitation. Visit this land today. Visit this land, my Father. Every works of iniquity that is taking place, I pray for mercy, Lord. Do not punish us. Do not punish your people with wrath.
Do not visit them with wrath. Visit them with mercy. Visit them with mercy. Visit them with the power to heal. Visit them with the power to deliver. Visit them with the power to set free. We come to you, Lord. We come to plead for mercy. We come to plead for mercy. Mercy, oh Lord. Let mercy prevail. Let mercy prevail, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Huruma yako Bwana ikatawale. Huruma yako Bwana juu ya nchi hii. Huruma yako Bwana juu ya hiyo familia. Huruma yako Bwana juu ya hiyo mtoto. Huruma yako juu ya huyo mzee. Huruma yako juu ya hiyo familia. Usiwapige Bwana, usiwaondoe Bwana kwa uwepo wako. Bwana, ninakuomba ukahurumie watu wako, uwatembelee kwa uponyaji, uwatembelee kwa ukombozi, utawatembelee Bwana kwa wokovu, uwatembelee kwa kuwainua katika jina la Yesu. Bwana, rehema na neema zikafikie nchi ya Mihango, zikafikie sehemu ya utawala. Rehema na neema zako zikafikie Wakenya katika jina la Yesu. Wengine tumemwaga damu isiyo na hatia, wengine tumetoa mimba, wengine wameua, wengine wametenda mambo ya ajabu yanayochukiza moyo wako. Lakini Baba wa mbingu, nimekuja, ninasimama kwenye pengo. Unasema ulitafuta mtu akasimame kwenye pengo, lakini haukupata. Baba, nimekuja kwa pengo Bwana, kwa ajili ya watoto wako Bwana, ili ukatusamehe, ili ukatutakase, ili rehema na huruma yako ikafikie nchi ya utawala, ikafikie Mihango. Bwana, ulinituma ili nikasimame kwenye pengo, na leo nimekuja kama Musa, nimekuja kutubu kwa niaba yangu, kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya watu wa Mihango utawala, maovu ambayo yamefanyika anaoweza kuondoa uwepo wako, yana uwezo wa kukufanya usitutembelee. Maovu ambayo yamefanyika yanaweza kufanya uondoke, lakini Baba, ninaomba, nimesimama kwenye pengo. Wewe mwenye huruma na neema, wewe mwenye upendo, wewe uliyejaa mamlaka na nguvu za kusamehe, uliyemwaga damu yako, nimekuja Bwana, naomba ukatusamehe, naomba ukasamehe watu wako, uwatembelee kwa wokovu, uwatembelee kwa wokovu, uwatembelee kwa uponyaji, uwatembelee Bwana kwa neema na rehema. Bwana, nimekuja mchana wa leo, nimekuja unihurumie, nimekuja uhurumie watoto wako. Chochote kinaweza fanya usiende nasi crusade, chochote kinaweza ondoa uwepo wako, matamshi, mafikra, matendo ambayo ni maovu, Bwana nisamehe, samehe kanisa lako, samehe watumishi wako, samehe viongozi Bwana, usiwapige, usituachilie. Ukituachilia tutashindwa, ukituachilia tutapigwa, ukituachilia tutaangamia. Bwana, usituachilie, usikubali kuwatuachilia, usikubali Jehova, usikubali Baba yangu, usikubali Yawe. Yule mwanamke alipokuja akaletwa kwako akiwa ametenda vitendo vya dhambi, Bwana, hukumpiga mawe au kuungana na wale walikuwa wanapiga mawe, uliyesema amesamehewa. Bwana, umejaa huruma, Usikubali Bwana tukae peke yetu. Usikubali Bwana tuende kwa nguvu zetu. Usikubali Bwana tuondoke hapa tufanye mikutano Bwana, tupoteze hata fedha zetu. Nimekuja kwako ninatubu, nimekuja kwako ninatubu Bwana. Enda nasi Bwana, kubali uwepo wako uende nasi, kubali nguvu za uponyaji ziende nasi, kubali nguvu za ukombozi ziende nasi, kubali nguvu za miujiza ziende nasi. Rikalabayanda labaradaya yekelebayanda liba rakata bayando zatila yekelebayanda labayanda. Usipoenda nasi tutashindwa, usipoenda nasi tutafinyiliwa, usipoenda nasi tutachekelewa, usipoenda nasi tutapata hasara. Makaya lataya, Bwana wa mavuno, tuko hapa Bwana, tuko hapa kuenda kuvuna, tuko hapa kuenda kufanya kazi yako Bwana. Ninaomba tutakase. Uliguza Esaia ukasema umemuondolea, umemuondolea Bwana midomo michafu, umemtakasa ukamunguza na makaa ya moto. Nyosha makaa ya moto rima ya lake laba lama ya kalia zato zalikaliba makata lababosaya. Nguza kila mwimbaji, nguza kila mhubiri, nguza guest preachers, wasamee Baba, watakase Baba, pasiwe na kizuizi cha kutotutembelea Bwana. Tunanyenyekea Bwana, ni wewe. Chochote tumefanya ni wewe, chochote umetuwezesha ni wewe. Tumeona ukitupigania, tumeona ukikomboa, tumeona ukiweka huru, lakini mchana wa leo hatujazoea. Tumekuja tena kuomba, tumekuja tena kukutafuta. Hatujazoea Bwana, hatutaki kuenda na ujuzi wetu, hatutaki kuenda na mambo yaliyofanyika. Bwana, ni wewe tunataka, ni wewe tunataka, ni wewe ninataka. Siwezi hubiri bila wewe, siwezi okomboa bila wewe, ni wewe ninataka. Bwana, nikubalie tu, nikubalie tu Bwana kwa kunitakasa. Kila mavazi machafu yaondoe, yaondoe kwa maisha ya wahubiri, yaondoe kwa watu wanaokutumikia, kwa praise and worship. Ondoa kila vazi chafu linaloweza fanya Bwana adui akatupige kama kanisa. Bwana, nimetubu Jehova, matendo yote maovu, maneno yote maovu, mafikra yote maovu, Bwana tusamee, tusamee Bwana, tutakase kwa damu yako, tutakase kwa damu yako. Unasema kama watu wako wanaoitanishwa na jina lako watanyenyekea na kutubu na kuomba msamaha, Bwana utawasamehe, utaponya nchi yao. Bwana, tumenyenyekea, tunasimama kwenye pengo kwa sababu ya watu wa Mihango. Bwana, usiwapige, bali tusamehe na uponye nchi hii. Ponya utawala, ponya Nairobi, ponya Kenya katika jina la Yesu. Inua sauti yako. Tunatubu kwa ajili ya nchi hii, tunatubu kwa ajili ya watu wa Mihango, tunatubu kwa ajili ya watu wa Kenya katika jina la Yesu. Kaya la balada rema ya la balababozaya.
Lord. Mercy Jesus. Kubali Bwana. Kubali uwepo wako uende nasi. Kubali kututembelea katika ibada zetu. Kubali kututembelea katika crusade. Tumekataa kukaa na watu wagonjwa. Wanatoka kwa madhabahu wakiwa wagonjwa. Watu ambao wamerogwa wanatoka kwa madhabahu wamerogwa. Hiyo tumekataa. Kubali kututembelea. Kubali kututembelea Bwana. Wiki ya crusade inapoingia ama wiki kesho, Bwana, kubali ukaachilie neema. Kubali ukaachilie kibali. Kubali ukaachilie nguvu zako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Sema amen. Sema amen. Lamentation chapter 3 verse 22. Lamentation chapter 3 verse 22. The Bible says, through the Lord's mercies, we are not consumed, because his compassion fail not. Verse 23 inasema, they are new every morning. Great is your faithfulness. The Lord is my portion, says my soul. Therefore I hope in him. Somebody can read in Swahili up to verse 24.
Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye.
Through the Lord's mercies we are not consumed, because his compassion fail not. Verse 22.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwenye huruma. Yeye atupigi, aachilii ghadhabu yake ikatuchome, aachilii ghadhabu yake ikatupige. Amejaa huruma, amejaa upendo. Maandiko yanasema ni kupitia huruma yake hatuangamii. Kama si kwa huruma ya Bwana hatungesimama mbele ya Bwana, lakini Bwana ametuhurumia na amekuwa upande wetu. Na hivyo leo tunataka tuende tukasimame kwenye pengo, ni kwa ajili ya watu wa kanisa, kwa ajili ya watu wa familia zetu, na kwa ajili ya watu wa utawala Mihango. Tuambie Bwana, wahurumie, wasamee, usikubali waangamie. Ondoa kila dhambi, ondoa kila mavazi machafu, ili Bwana ukatutembelee. That is the first prayer item. Bwana tuhurumie, hurumia watu wa utawala, watu wa Mihango, wasamee na watembelee, usikubali waangamie katika jina la Yesu Kristo. Ombi la pili, wacha rehema zako zikawe mpya katika sehemu hizi katika jina la Yesu. Release new mercies. Release new mercies to the people of this land. And verse 24, the Lord is my portion, says my soul. Therefore I hope in him. The Lord is my portion. Tunataka tuambie Bwana. Tusomee mstari wa 24. Kalabayanda lababoza.
Biblia inasema Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu. Kwa hiyo nitamtumaini yeye.
Tunataka tuambie Bwana, kuwa sehemu yetu. Kuwa sehemu yetu.
Yetu.
Usituachilie. Usituachilie. Tutakutumainia. Wewe ndiye fungu letu. Chochote kingine kinaweza tuacha, lakini Bwana usituache. Kuwa fungu letu katika jina la Yesu. Kuwa sehemu ya ibada yetu. Kuwa sehemu ya crusade yetu. Be our portion. Sehemu yetu. Usituondokee, usituachilie. Wacha nirudie ili tuingie katika maombi katika jina la Yesu. Lamentation chapter 3 verse 22. 22, maombi ya kwanza. The Lord, through the Lord's mercies we are not consumed, because compassion fails not. Repeat in Swahili.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Bwana, achilia rehema na neema kwa maisha yetu. Tusamee, tuondolee dhambi. Chochote tumefanya, tutubu kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wa Mihango. Tukishatubu kwa ajili ya hao, tukiomba, we plead for mercy. Na tuambie Bwana, rehema zako zikawe mpya tena kwa kanisa yetu. Rehema zako zikawe mpya tena kwa sehemu hii ya Mihango. And number 3, Bwana kuwa sehemu yetu. Be our portion. Kuwa fungu letu. Usituachilie. Usiachilie kanisa hili. Usiache tuende kanisa peke yetu. Let be our portion in the name of Jesus. Be our portion in the name of Jesus. Be our portion. Kuwa sehemu yetu. Kuwa fungu letu. Tunakutumainia. Usituachilie. Bwana aende nasi katika door to door. That Saturday tutaingia door to door. Bwana aende nasi. Asikubali tuende peke yetu. Na hivyo I want us to stand. We plead for mercy. We plead for mercy. We plead for mercy. Nehemiah chapter 1. Nehemiah chapter 1 and verse 7. Okay, verse 6. Nehemiah 1 verse 6. Please let your ear be attentive and your eyes open, that you may hear the prayer of your servant, which I pray before you now, day and night. For the children of Israel, your servants, and they confess the sin of the children of Israel, which we have sinned against you. Both my father's house and I have sinned. Read for us.
Biblia inasema, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, pate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako.
Verse 6.
Hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi.
Nataka urudie sehemu hiyo ya mwisho. Mimi,
Mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi.
we want to go to this level ya Nehemiah, kwamba hatuombi ni kana kwamba sisi ni watakatifu. Tunanyenyekea, sisi tunaishi Mihango. Bwana ametutuma hapa Mihango. Nataka tuende mbele za Bwana na tuseme sisi na watu wa Mihango na utawala tumekukosea. Sisi pamoja na watu wa sehemu hii tumekukosea. Tusamee. Rehema na neema zako zikatufikie. We plead for mercy. Forgive us, forgive this land, heal this land. Nehemiah hakusema wamekukosea. Alisema mimi na nyumba ya baba yangu tumekukosea. Bwana Yesu apewe sifa. And therefore we include ourselves in the equation and we shall be blessed. Naomba usimame, enda mbele za Bwana in a repentant prayer and tell God, mercy. Kalaboza tila bayanda. Kalababozi kayando libazia. Lift your voice and pray. Lift your voice and repent.
Kama unaweza piga magoti, piga magoti. Kama unaweza inua mikono, inua mikono. Kama unaweza lala kwa tumbo, lala kwa tumbo. Chochote, chochote. Kaiza tila. Parouza yando. Rika la babuzaya. Ukaambia Joel, tukurudie kwa mioyo yetu. Tukurudie kwa mioyo yetu. Kila paratasiata. Rabababoshi atalibala. Makayato libaladila payando sataya. Rekalababozika yanda lababozaya. Father, I come to you. I plead for mercy. Once again, I stand in the gap and I plead for mercy like Nehemiah. Anasema mimi na nyumba yetu, mimi na wana wa Israeli tumekukosea. Bwana, ninatubu kanisa lako, mimi kama mchungaji, watu wa Mihango tumeabudu miungu mingine, tumekukosea, tumetenda mambo ambayo hayafai, tumemwaga damu isiyo na hatia, tumekuwa tukitesa watu, madhabahu za giza zimejengwa Mihango. Bwana, nimesimama mchana wa leo. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Have mercy, Jesus. Oh God, if you don't have mercy, we will remain alone. We will remain without you, God. You will not be our portion. We will have no hope. We will remain like orphans. We will suffer loss. We will be useless. Father, I plead today. I plead today. I plead mercy. Mercy, like Bartimaeus, I plead mercy. Jesus, Son of David, have mercy on us. Kuna vijana wanapotea kwa madawa ya kulevya. Kuna wasichana na wanaume wanapotelea kwa usherati. Kuna watu wanapotelea kwa madawa ya kulevya. Wengi wanapotelea kwa wizi. Wanaangamia kwa waganga. Mercy, Jesus. Mercy, my Father. Rimakala bayando. Zali paria kalabosa tai. Mercy. It is by your mercies we are not consumed. Do not destroy them. Do not destroy Mihango. Do not abandon Utawala. Do not leave Nairobi alone in the hands of the enemy. Rather have mercy. You looked for a man to stand in the gap so that you may not destroy the land because of their iniquity. The Bible says you did not find, and therefore you destroy them. I am here. Your children are here. We are pleading for mercy. Let your wrath not eat Mihango. Let your wrath not eat Nairobi. Let your wrath not eat Kenya. Mercy upon the nation. Do not allow us to suffer. Do not allow our economy to go to the drain. Kabosa kela paradaya. Rekalabayanda lababozika. Do not leave us in the hand of the destroyer. Do not leave us in the hands of the enemy. You are not like the enemy. You are not like the devil. Your mercies are new every morning. You are full of mercy. Bible says in Psalms 103, you are slow to anger.
You are slow to anger. Slow to anger. You don't arise and punish your people always. Bible says you have not punished us according to our sins. Jesus, do not punish us according to our sins, but rather have mercy. Cleanse us, God. Do not punish our families. Do not punish our children. I plead for mercy. Yes, mercy. Ah. Yes, mercy. Mercy, God. We want you to be our portion. We want you to be with us. We want you to remain with us, oh God. Oh, mercy. Mercy, Lord. Mercy. Usituachilie hata mikononi mwa wanadamu. Usituachilie mikononi mwa adui. Usituachilie mikononi mwa watu. Kubali kutembea nasi. Kubali kuwa nasi. Utakapoacha miango, sisi tuko hapa, utakuwa umetuacha. Utakapopunguka miango, utakuwa umetupungukia. Chochote watu wamefanya sehemu hii, chochote Bwana kimefanyika, watu kumwaga damu, watu kuavya mimba, watu kuikuua wengine, watu kuibia wengine, watu kuvunja ndoa za wengine. Baba, nimekuja mchana wa leo, ninatubu Baba, maabudu ya giza, maabudu ya sanamu, ninatubu Baba. Kubali kutembea sehemu hii, kubali kuwatembelea watu wa sehemu hii, kubali kututembelea kanisa, kubali kuponya mioyo yao. Tembea kwa wokovu, tembea kwa uponyaji, tembea, ponya nchi hii, ponya nchi hii, ondoa wizi, ondoa ukahaba, ondoa ulevi. Bwana tembea, tembea, huruma yako, huruma yako Baba. Mercy, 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 mercy. Remember mercy. Compassion, your compassion does not fail. Another thing can fail. Any other thing can fail. Any other thing can fail. But your mercy and the compassion will never fail. Any other weapon can fail. Any other act can fail to bear results. But your mercy and your compassion can guarantee of results. I guarantee of a visitation. I am guarantee of your performance. Hey, Parika, Rima Kalabayando. Mercy over this land. Mercy over our lives. Thank you, Holy Spirit. Thank you, our Father. Mercy. Plead for mercy. The Bible says repent, and the times of refreshing will come from the presence of the Lord. Release the refresh in this church. Refresh in Mihango.
Salvation like never before. Salvation like never before. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Acts chapter 2, verse 36. As we continue to plead for mercy, continue to pray. Continue to pray. Call for mercy. Mercy. Nimeona magonjwa yasiyo na tiba huku Mihango Bwana, ishara ya ghadhabu yako. Nimeona familia zimevunjika Mihango, ishara ya ghadhabu yako. Nimeona walevi, watoto wakipotea kwa ulevi. Nimeona uganga umejaa, ishara ya kutokuweko Bwana. Bwana, ninaomba utusamehe. Shuka Mihango na utawala. Shuka sehemu hii. Shuka kwa nguvu na mamlaka. Shuka Bwana kwa neema. Rejesha waliopotea. Rejesha kilichoibiwa. Rejesha watu kwako. Mioyo yao ikangeuke. Mioyo yao ikabadilike. Mioyo yao ikapone. Rika baradaya ladaya. Kele bayando libazika. O mayati libayando. Achilia roho wako. Achilia neema yako. Achilia nguvu yako. Tunapojiandaa kwa Mega Crusade, tunapojiandaa kuponya watu wako, kala paradaya labayando, tunaanza kwa kutubu, tunaanza kusema ukiwa hauko maisha yatakuwa magumu. Bwana, watu wako hawatasaidika. Wewe mwenye huruma, wewe mwenye rehema, wewe unayependa watu wako, kubali kuondoa mavazi machafu, kubali kuondoa dhambi. Tumekutenda dhambi Baba. Kalabayanda lababosika. Rekalabayanda labazia. Kalabayanda lababozaya. Acts chapter 2 verse 36. Acts chapter 2 verse 36. Therefore let the house of Israel know assuredly that God has made this Jesus, whom you crucified, both the Lord and Christ. Verses 37. Now when they heard this, they were cut to their hearts and said to Peter and the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Verse 38. Then Peter said to them, repent and let every one of you be baptized in the name of the Lord Jesus for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Repent. Sikia, Bwana alipenya katika mioyo yao kupitia kwa Roho, wakasema tutafanya nini? Tunaomba Roho wa Bwana akatembee, akatembea akigusa mioyo ya watu, mioyo ya watu Bwana akanguze kupitia kwa Roho, wakatubu na waache dhambi, wageukie Bwana. Open your mouth and pray. Father, Lord, it is not by might, it is not by power, it is by the Spirit of the living God. And now, my God, I pray for a move of the Holy Spirit in the church and in the crusade ground, in the door-to-door, over the land of Mihango, over the land of Utawala, Kabo Satila, over the land of Kenya and all over the world. Let there be a move. Let the wind of God blow. Jesus, touch their hearts. That as I speak your word in the crusade, as we speak your word over the people, as we speak your word over the land, let there be great conviction. Oh, by the Holy Spirit. Convict sinners to leave their sin. Convict them to surrender their lives. Penetrate their heart by your Spirit. By your Spirit. By your Spirit. A move of power. A move of the Holy Spirit to convict man. We don't go by might. We don't go by power. Oh, we go by the Spirit. We go by the Spirit. Yekele paradositaya. Lamayaka lababozika. We go by the Spirit. Not by might, nor by power. By the Spirit of the living God. Not by might or by power in this church. It is by the Spirit of the living God. Not by experience, not by money. By the Spirit of the living God. By the Spirit of the living God. By the Spirit of the living God. Release power. Hey, Kalabayando Libaladaya. Release power over Mihango. Over the house of Mihango. Release grace over the house of Mihango. Release power. Whoever will see our poster, whoever will see our poster, whoever will see and hear about us, hey, Kalabayando Liba, a move of power, a move of the Holy Ghost. We pray that you touch their hearts, convict their hearts from Thursday, from Friday, Saturday and Sunday next week. Grace of power, grace of salvation, grace of deliverance. Let it come down over Mihango. Guza mioyo yake na mama, mioyo ya wazee, mioyo ya vijana, mioyo ya wana Sunday school. Touch their lives. Touch. Give us an harvest. The Lord of the harvest. Give us an harvest. Give us an harvest, Lord. Give us an harvest, Father. Give us an harvest in Mihango, in Utawala, in Kenya. Tupatie an harvest hata ya wazungu na watu wa nchi tofauti. Give us an harvest, my God.
Hey, an harvest. It is not by might. It is not by eloquence. It is not by power.
By your Spirit. Release a move of the Holy Ghost. As we go for door to door, convict men to salvation. Convict men to salvation. Convict men to salvation. Let your banner be lifted in Mihango. Let your banner be lifted in Utawala. Let your banner be lifted in Nairobi, Kenya. Let your banner be lifted in Nairobi, in Kenya, ulimwengu kote.
Let your banner be lifted. Kila bayanda la babozaya. Watu hawataangamia kwa dhambi tena. Watu hawatakuwa sehemu ya adui. Bwana, maandiko amesema utakuwa sehemu yetu. Wewe ni sehemu ya utawala. Wewe ni sehemu ya Nairobi. Wewe ni sehemu ya maisha yetu. Rakebarila paradaya. Usiache watu wako. Usiache kanisa lako. Usiache vijana, akina mama na wazee waendelee kuteswa na adui. Usikubali Masia. Father, we give you praise. We give you honor. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kutukuzwa. Asante kwa rehema na neema. Asante kwa kutusikia. Asante kwa kukubali kuwa sehemu yetu. Asante Bwana. Tunakuabudu, tunakutukuza. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. I want you to hear this in Psalms 103 as we finish. God reminds me these scriptures. Tusomee mstari wa 6. Mstari wa 8, 9 na 10. Kiswahili.
Biblia inasema Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu.
Mstari wa 11.
Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile neema zake ni kuu kwa wamchao.
Bwana hatateta, verses 9, I think verse 9. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Bwana amejaa rehema, amejaa huruma. Tunapotubu anatusamehe. Maandiko anasema hatateta nasi siku zote. Na hivyo tunapotubu kwa ajili ya watu wa sehemu hii, Bwana anashuka na wasamehe. Na utaona kile kitafanyika. Kwa sababu Bwana huponya nchi anaposamehe watu. Bwana hukomboa watu anaposamehe watu. Bwana anaondoa hasira zake katika nchi anapokomboa watu. Na hivyo hiyo ndio tumeomba leo. Naomba tuendelee kuomba tukiita rehema kwa ajili ya sehemu hii, na Bwana atatubariki. Naomba tusimame. Bwana amejaa rehema. Amejaa rehema. Baba, ninakushukuru kwa sababu tunapotubu wewe hutusikia na kutusamehe. Maandiko yanasema hautateta milele. Hautateta kila wakati. Wewe ni mwenye huruma, rehema. Wewe hauoni hasira upesi. Na hivyo asante kwa kutusamehe. Asante kwa kututakasa. Kubali kuwa pamoja nasi. Kubali kutembea nasi. Kubali kutembelea sehemu ya utawala Miano. Katika jina la Yesu. Tumesimama kwenye pengo kuombea wengine. Na sasa tunajiombea. Tunaomba Bwana, tunapoombea wengine, tembea kwa boma zetu, tembea kwa maisha yetu, tenda miujiza itakayoleta utofauti mkubwa katika maisha yetu, ili tutiwe moyo kuendelea.
Baba tunakuinua, Baba tunakutukuza. Pokea ibada hii, pokea utukufu huu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Amen. Mungu awabariki, awatende mema. Andiko anasema tusikuje kwa nyumba mikono mitupu. Naomba kuwa umekuja na sadaka. Nataka nikupatie nafasi utolee Bwana. Kama unatufuatia kwa mtandao, tunakupatia nafasi. Tunakupatia nafasi. Tunakupatia nafasi. Tunakupatia nafasi. Kalabayanda la babozaya. Tunakupatia nafasi ukapate kutolea Bwana sadaka yako. Asante. Paybill is 407 85 97. Account number is offering. Kama uko na cash naomba ulete hapa mbele. Baba, ninakushukuru kwa matoleo ya watu wako. Naomba uyabariki na uwabariki. Tunaposimama kwenye pengo kwa wengine, leta utofauti katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki, akutende mema. Leo tangazo ni kwamba sasa unaweza tuliza keyboard, sasa ni make matangazo. Leo jioni sisi wote tutaenda kwa madamu anaitwa Veronica. Ni pale karibu na CDF Bridge. I believe Elder haja ama ako hapo karibu na CDF Bridge. Kabla hujafika una turn to your left, ako kwa nyumba hapo. Ni mahali tulienda kwa ibada siku ingine, na hivyo tukutane hapo wote tuombe. Na huyo mama alipoteza mzazi, mama yake mzazi. Mazishi ni tarehe 28. Pia tuombe kwa sababu ya familia ya dada yetu Judith ambaye alituacha. Alikuwa mgonjwa na akasafiri nyumbani kwa matibabu na akatuacha, na hivyo tuombe kwa sababu ya hiyo familia. Na pia nataka nitangaze ya kwamba kama vile ilivyo desturi ya kanisa yetu, mtu akituacha tunatoanga kila mtu 300. Kila mtu anatoa 300. Na hivyo tuanze kutuma hizo pesa kwa treasurer wetu, kwa sababu hili ni jambo linaweza pata kila mmoja. Alitakupata na tunaamini, lakini Bwana anaweza amua vingine ya kwamba hili jambo likupata, na likikupata utataka watu wasimame na wewe. Na hivyo hili si jambo la kujadiliana, ni jambo la kusimama na wao, na Bwana atatusaidia. Naomba Bwana akufungulie milango upate hiyo fedha. Kila mtu sasa tunatoa 600 kwa sababu ni watu wawili, mama ya Veronica na pia Judith, familia yake. Na Bwana atatubariki. Bwana akubariki. Naomba usimame tuseme neema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you. Thank you for coming.